Eti unaambiwa huyu mwanamme aliamua kummwagia mme wake chai, mwanamme aliamua kummwagia mke wake chai moto katika sehemu zake za siri, eti kwa sababu huyu mke alipata message kwa simu ya mme wake.
Mke. She's
Umeelewa?
huh?
Kule Bomet County, huyu dada alipata message kwa simu ya mwanamme. Alikuwa anaangalia simu ya mme wake. Alivyoangalia ile simu, yule mwanamme akakasirika. Akamuuliza, unaangalia simu yangu kwa nini? Katika kukasirika, kulikuwa na chai moto ilikuwa inachemka. Akaamua kuchukua ile chai na kumwagia katika sehemu nyeti ama sehemu zake za siri. Mmefikia hapo ndugu zangu wanaume? Mmefikia hapo?
Okay, two wrongs don't make a right. Kwa sababu mwanadada kwenda kuchokora simu ya mmewe ni makosa, lakini pia sasa mme na wewe kwenda kuchukua chai moto kumwagia mkeo just because amechokora simu yako, pia hapo sioni kama ni justified. It is wrong.
Huo ni unyama kiasi gani?
It is wrong.
Huo ni unyama kiasi gani? Surely huo ni unyama kiasi gani? Hata unapata wapi nguvu ya kufanya kitu kama hicho? Kwamba hata kama ndo umekasirika, kwani wewe umekasirika vipi?
Hata kama ndio hasira,
Yaani kwamba uchukue chai inachemka pata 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 pata. Do you ever think mtu akinifanyia mimi hivyo nitahisi vipi? Before doing something, kabla ya kufanya mengine, huwa tunajiita kama mkutano ka sekunde 3 ama sekunde 7. Huwa naambiwa ukikasirika sijui ubreathe in and out kwa sekunde kama 10 itakufanya ufikirie vizuri. Nafikiria kuna mwongozo kama huo huwa unatoka kwa hawa wanasaikolojia. Unaambiwa ukikasirika sana kabla ya kufanya kitu ama kusema kitu, breathe in and out mara 10 ukihesabu. Unaambiwa ukibreathe in and out, ukipumua nje na ndani kwa mara kama 10, hizo ni sekunde 10, at least itakusaidia kabla ya kufanya kitu kibaya. Because huwa tunajiita kama mkutano ka sekunde 5 kufikiria kabla ya kufanya kitu kwamba mimi mtu akinifanyia hivyo nitahisi vipi.
Hiyo ni wrong, Melody. Hata kuna story mob, tuseme tu haya ni makosa, uwe mme uwe mke, manake mambo haya yamezidi kwenye ndoa. Mara mke amemkata sijui mume wake sehemu za siri, mara mme amemwagia mke chai, mara mke amemwagia maji moto, mara tunasema kwamba katika ndoa, na mimi I keep on saying this, katika ndoa ukiona you are, yani umekasirika sana, umekasirika kabisa, si kila tu mtu akanyage kubwa kubwa tu muachane.
Mtu atoke tu. Unajua hata nilishangaa sana. Unaona hicho kisa ukikifuatilia kwa undani zaidi, kuna yule ambaye amezungumza, sijui ni ndugu ya yule dada. Anasema kwamba hawajakuwa wakielewana kwa muda mrefu. Sasa sisi tulikuwako tumejaribu kuwaongelesha, tumeshindwa, tunaomba serikali iingilie kati. Serikali inaingilia kati kufanya nini? Ndugu yake aliongea hivyo, ndugu ya bibi alisema hivyo.
Kuna mambo ni wewe na serikali ingilie kati.
Eti sisi kama familia tumejaribu kuongea na wao kwa muda mrefu tumeshindwa, serikali inaingilia kati. Serikali inaingilia kati kufanya nini?
Kila kitu inakuwaga ni serikali.